Ahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa wako ambao unakuletea mara kwa mara kutoka na vile vitu ambavyo kuwa tunakuwa tunakutana navyo katika misafara ama katika ziara zetu za hapa na pale. Kwa hakika kutembea kwingi ni kusoma, lakini pia ni kuona mingi. Mara nyingi nimekuwa nikiona ndizi au nikiona mgomba ukiwa umezaa ndizi moja tu, na mara nyingi wale wengi, hata mtazamaji wangu umezoea hivyo. Lakini leo nimetembea maeneo ya Mkwajuni Kibuuni, huku nimekutana na mgomba mmoja ukiwa na ndizi mbili kwa wakati mmoja. Lakini pia baada ya kutupa macho yangu huku na kule, nimekuta mwingine ukiwa na ndizi tatu, lakini bado zikiwa ni changa sana. Hili limenishangaza sana, lakini sikushangaa sana kwa sababu kadari ya Allah muda wote inakuwa inatokezea kwa kitu chochote ambacho kwa kakiteremsha katika uso wa dunia. Nikataka kujua mengi kutokana na hili, nikapenya huku nikapenya huku, mwisho wa siku nikamkuta mmoja miongoni mwa wahusika, nikasema kwa vote vile walau kidogo basi anidadavulie. Na mtazamaji wa Riyadh TV, tumepata fursa ama tumepata bahati ya kukutana na mwenyeji ama mhusika ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile kitu ambacho kwa tunakwambia tumekutana nacho huku Mkwajuni Kibuuni. Kitu chenyewe ni mgomba mmoja kwa na ndizi zaidi ya moja. Kwangu mimi ni mara ya kwanza. Kwako wewe je? Tumekutana na mwenyeji hapa ambaye kwa anaweza kutuelezea kwa ufupi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari zaidi.
Alhamdulillah. Bwana, mimi nataka utuambie kifupi kwamba hii ndizi ama huu mgomba ambao kwa tumeuona hapo ukiwa ni mgomba mmoja una ndizi mbili. Yaani kwa kwenu nyinyi hii ni hali ya kawaida kutokezea katika migomba iliyokuwepo hapa ama ni kwa mara ya kwanza?
Kwa hali hii sasa hivi imeshazoeleka kutokea hapo nyuma zamani kidogo. Hali hii imeweza kuweza kuwepo katika hali ya mgomba mmoja kuzaa ndizi mbili. Haikuanza hivi karibuni, imeanza takriban sasa hivi ni mwaka wa tatu hali hii inaendelea. Sasa kwa sisi hapa si jambo la maajabu sana kuweza kushangaa kuwa mgomba mmoja kuwa na ndizi mbili.
Kwa mara ya kwanza kutokea huu mgomba mkauona umezaa ndizi mbili au tatu, nyinyi kama wenyeji au lakini pengine kama wakazi wa hapa mlionaonaje, pengine mlilipokeaje swali lile kama maajabu ama ilikuwa kuwaje?
Swala hili kwa kweli wanakijiji baada ya kuiona hali hii, kwa kweli kutokana na hali ya mazingira aliyozoea na jinsi ya migomba inavyozaa, kidogo alichukuliwa na moyo wa ya mshangao kuweza kulishangaa swala hili kwa mgomba mmoja kuzaa ndizi zaidi ya moja, mbili, tatu. Kidogo alishangaa na kijiji na akatoka watu tofauti kuja kuliangalia baada ya kusha kuona hii hali mgomba mmoja kuwa na ndizi mbili. Walitoka na vile vile wageni, kuna baadhi wa kusikia wageni wakaletwa hapa kuweza kuangalia hii hali ambayo kwamba iliyojitokeza mgomba mmoja kuweza kuzaa ndizi mbili.
Ilipoonekana hivyo mgomba mmoja kuzaa ndizi mbili au tatu, watu kweli waliamini kuzila ndizi zile ama kwanza walikuwa woga mpaka ikafika pengine atafute shehe, pengine somewe dua au zipelekwe serikalini ziwekwe museum watu waone? Mlikuwa na moyo wa kula kwa haraka haraka kutokana na kwamba pengine si jambo la kawaida, hususan kwangu mimi leo ndo mara yangu ya mwanzo kuona hicho kitu.
Kwa kweli kutokana na hali hii katika hali ya kula hakuweza kutishika sana, kwa sababu anajua tu hii ni kadari ya Allah ambayo kwamba inaweza kutokezea au inaweza nini kwa yeye kupitia Allah, si jambo gumu sana.
Mgomba wa mwanzo ambao ilitokezea kuzaa kwa na ndizi mbili ulikuwa wapi katika hapa?
Kati ya hapa haya ni matoto yake, lakini mgomba wa mwanzo ambao kwamba ulianza kuzaa ndizi mbili, ili shina lake lilikuwepo hapa chini, lakini limeshadisapia kwa maana limeshaondoka, limebakisha matoto yake ambao kwamba anaendelea kuzaa na wao kama walivyoondoka huyu mama mtu aliyededi hapa.
Ni mgomba huu hapa tu ambao tumeukuta au ni hii hapa mile ambako tumeikuta au iko mingine zaidi ya hii?
Katika kitongoji chetu sasa hivi imeshaanza kuzagaa. Badala hapa kuna sehemu nyingine ambayo kwamba pia ipo migomba kama hii ambayo kwamba mgomba mmoja unaweza ukazaa ndizi mbili.
Mgomba huu unaitwaje jina lake hasa?
Jina la mgomba huu neema tu kutoka kwa Allah, lakini kiuhalisia sasa hivi siwezi nikauelewa.
Ndizi yake inaitwa vipi?
Unafanana na ndizi mgomba unaoitwa ndizi mwekundu Al-Hasani.
Unafanana na Al-Hasani.
Al-Hasan.
Labda kumbukumbu zako, migomba hii nyinyi mmeipatia wapi?
Kumbukumbu zangu mgomba huu kwa hapa hapa kwetu Mkwajuni Kibuyuni tumepatia maeneo ya Uyago kwa mtu mmoja anaitwa Mzee Rahimu. Yeye sijui kama alitoa bara au alitoa sehemu gani. Sasa baada ya kuona pale na sisi tukochukua tukaja tukaweka katika kitongoji chetu hiki.
Mtu akihitaji mgomba huu kama mimi, kwa sababu hapa nataka niondoke na mche mmoja, naweza nikapata kwa kiasi gani?
Takriban mwenyewe kwa jinsi tulivyokuwa tunamsikia kutokana na hali halisi ulivyo mgomba, anasema akitaka mtu anaweza akamuuza kwa shilingi 10,000.
10,000.
Naam.
Na ndizi yake?
Na ndizi yake inaweza kafika shilingi 10,000, shilingi 4,000, inategemea na zile kiasi cha ndizi kilivyo, ukubwa wa ile ndizi ilivyo.
Kwa hiyo mbegu kama hii au hii ndo naweza nikauzwa kwa shilingi 10,000 au 15,000.
Mgomba kama huu wenye uhai ambao kwamba unaweza ukashika mara moja, unaweza ukauziwa kama huu hapa, unaweza ukauziwa. Huu mdogo sana huwezi ukauziwa kwa sababu bado haja nini hali ya kutoka vizuri.
Muda wake wa kuwa mgomba tayari umefikia kuzaa kwa migomba hii huu hapa ambako tumeuona, kwa sababu si hali ya kawaida kwa maeneo mengine ama kwa watu wengine kuona mgomba mmoja ukazaa ndizi mbili na tatu mpaka nne. Tumepata kusikia kwamba mengine inaweza kazaa hata ndizi nne mgomba mmoja. Unachukua miezi mingapi mpaka kufikia pengine kuzaa ama kupatikana ndizi mgomba mmoja?
Takribani kama ilivyokuwa migomba ya kawaida, na huu ndo vile vile unachukua muda ule ule wa kuweza kuzaa kwake na hadi pia kufikia kukata kwake.
Ukisha kuzaa ndizi kama hivyo uko mgomba kawaida, ukikata ile ya kwanza pengine unaweza ukajitokeza ikazaa ndizi nyingine, ama ukisha kuzaa ndizi moja ndio ile ile tu au mbili.
Inaweza kujitokeza ukazaa ndizi nyingine zikawa mbili kama ulivyozaa wa kwanza. Inaweza ikajitokeza timu nyingine mgomba huo shina ile ile, inawezekana ukaja ndizi moja.
Hizi ambazo zimetoka kule sasa hivi tunazoziona zile changa, kwa sababu hizi tayari zishakuwa kubwa kidogo, mashallah, baada ya muda mchache tutakula. Hizi tojo zake zilitoka kwa wakati mmoja, ilitoka hii alafu ndio katoka nyingine.
Hizi zilitoka kwa wakati mmoja kama unavyoziona vile, zilianza kutoka hivi kwa pamoja, na vile vile kuchanua kwake na kupea kwake zinapea kwa wakati mmoja.
Hizi tunaona zipo mbili, ziko tatu katika mgomba huu.
Naam.
Kuna moja iko pake peke yake na kuna mbili zimeungana.
Zimeungana pamoja.
Zile kule mbili kwanza ilitoka tojo moja, halafu ndo baadaye zikatawanyika zikawa mbili, au ilitoka tojo mbili kama zilivyotoka huko mwanzo.
Ilitoka moja, baadaye ndezeni zikatoka mbili, baada ya kutoka lile moja afu zikatoka mbili zikajigawe kuna huko.
Hii migomba inakuwa ina tabia kuitilia tilia mbolea hapa.
Ipo tabia hiyo na kuweza kuitilia mbolea na vile vile kuifanyia hali ya usafi, kwa sababu huja wengi kuweza kuangalia katika eneo hili.
Shukran.
Asante pamoja nanyi.
Na mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umepata kunufaika, lakini pia umefaidika na mambo mengi ambayo kwa tumepata kusikia kutokana na, naweza nikasema ni maajabu, lakini pia naweza nikasema ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kwamba Allah yupo na yeye pia ndiye anayetuwezesha na anaweza kufanya chochote kile kwa muda wote. Bila shaka umenufaika, lakini pia umefaidika. Mimi sina la ziada wala siwezi kuongeza chochote katika hicho. Kikubwa kwamba tembea uone, lakini pia ukumbuke kwamba kutembea ni kusoma. Tusikae tu sehemu moja tukakae kwa ndo tumekaa. Kwa inshallah tuzidi kujitembeza tembeza baadhi ya maeneo, tutaona mingi na mingi na zaidi. Leo nimepata fursa ya kuja huku Mkwajuni Kibuuni, nipata kuona hili. Nikasema na mimi nikusogezee mtazamaji wangu wa Riyadh TV Online ZNZ kama kawaida yangu. Ninapotembea ninapokikuta chenye maana kwako, basi nakusogezea karibu. Mimi niseme sina la zaidi. Hadi wakati mwingine ulikuwa nami Hamad Bakar, ni THB wa Riyadh TV Online ZNZ. Nyuma ya kamera alikuwepo fundi wangu wa kipindi hichi Maua Maalim, akisababisha mimi na wewe kuweza kuniona na kukuletea kile ambacho kuwa unakiona. Inshallah hadi wakati mwingine panapo majaliwa. Kwa heri.